Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu jamaa na rafiki wapendwa katika Kristo Yesu, yeye aliyetukomboa. Tunawasalimu katika jina la huyo aliyetukomboa, Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Karibuni leo tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Leo tutakuwa na somo namba 108A, tafasiri za kisasa na mafundisho ya Waadventista wa Sabato, 1930 hadi 2000. Kulitokea nini hapo? Mimi na wewe tunasubiri. Tuwe makini, tusikilize yeye aliyetuletea somo hili apate kutuletea ufafanuzi. Aliyetuletea somo hili si mwingine ni Dr. Paul Tura. Nami hapa mwenyekiti wako leo ni mimi Joseph Erasto. Leo tutakuwa na somo hili likiwa ni somo namba 108A, maana yake litakuwa na vipengele. Na pia kama ni 108, maana yake kuna masomo yaliyopita. Kwa wale ambao mmekwisha kuangalia masomo yale yaliyopita, tunazidi kutoa wito. Maji yapo tayari, watumishi wako tayari. Kwa nini usibatizwe? Kwa nini usijiunge nasi katika safari ya kuelekea mbinguni? Unasubiri nini? Kuna kikwazo? Usimpende mama yako, baba yako au ndugu zako kuliko kumpenda Yesu, kwani hilo litakuwa ni kwazo kwako kuingia mbinguni na wala Mungu hatafurahia. Kabla hatujaendelea na somo, tunahitaji tujikabidhi mbele za Mungu. Atakaye tukabidhi mbele za Mungu ni yeye atakayetuletea pia somo hili aliloliandaa, yaani Pastor Paul Tura. Hivyo tumkaribishe apate kutuletea kile alichotuandalia. Karibu Pastor.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Tunapokuja kutafakari jinsi ambavyo Biblia iligushiwa na watawa wa kiume wa Kirumi, utusaidie Bwana tukaweze kuangalia maana ya kwanza ya Biblia ilikuwa nini, ili tukaweze kusahihisha njia zetu na kujiweka tayari kwa ajili ya ujio wako. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuelewa kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 108A. Hili somo limegawanyika A na B. Tafsiri za kisasa na mafundisho ya Waadventista wa Sabato, yaani kuanzia mwaka 1930 hadi tunafika 2000 na hatujui itaishia lini. Yaani Biblia ya Shetani au Biblia iliyogushiwa na watawa wa Kirumi ina madhara gani na ina athiri namna gani kanisa la Waadventista wa Sabato katika mafundisho yao? Naomba unisomee fungu la maandiko. Safari hii sijatoa kwenye Biblia wala roho ya unabii, lakini nimemnukuu Wilson Benjamin. Hebu nisomee hiyo hapo, hiyo nukuu.
Anasema kama tukiasilisha New International Version Kiwango kwa ajili ya matumizi katika mimbari na katika shule zetu. Basi hali kadhalika tunalazimika kutupilia mbali kuwa Waadventista wa Sabato na kujiunga na mchakato wa kiekumene kurejea Roma. Hii imetoka kwenye Answers to Objections, Our Authorized Bible Vindicated.
Yaani maana yake ni kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato lilijikita katika Biblia ya King James Version au Biblia ya Kiswahili kile cha zamani.
Zamani
Naona kuna wachungaji hapo na ni popular preachers wanapendea kutumia Biblia inaitwa nini? Kiswahili cha kisasa.
cha kisasa.
Kiswahili cha kisasa ni shetani mwenyewe kama hamjui. Ndimo ambamo majezuiti wamejikita. Tumia Biblia ya zamani. Utangulizi. Tangu mwanzo wa mchakato mkuu wa marejeo ya pili, waasisi wa Waadventista Sabato wametumia utaratibu wa ushahidi wa fungu kujenga ukweli wa mafundisho. Katika udhihirisho huu tutagundua ugumu katika kuthibitisha mafundisho ya Waadventista Sabato kwa kutumia Biblia ya New International na Revised Standard Versions. Vichwa vya masomo vitaorodheshwa katika utaratibu wa mfululizo halisi wa masomo ya Biblia. Ukweli wote katika King James Version umeonyeshwa kwa chapa ya Kiitaliano. Ukweli uliobadilishwa katika New International na Revised Standard Versions umepigiwa mstari. Niko yani wewe ukitaka hard copy na kutumia ili uweze kulinganisha. Haya, kauli katika neno la Mungu. Tuanze na kauli katika neno la Mungu. Nisomee ukweli katika King James Version Luka 4:4 anasemaje?
4:4 Luka anasema,
Anasemaje? Au Kiswahili cha zamani.
na Yesu akamjibu akisema, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno la Mungu.
Naona hapo ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa.
KJV.
Tunaanza na New International Version Luka 4:4 anasemaje?
Anasema, na Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno la Mungu.
Imeondolewa. Sijui kama mnanielewa.
Naam.
Yani itabidi niangalie nyumbani hizi versions zote nilikuwa nazo. Yani unakuta na Yesu akamjibu akisema, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno la Mungu. Sasa bali kwa kila neno la Mungu imeondolewa. Huoni hapo kwamba ameshampoteza mtu ambaye ni mgeni kwa maandiko? Haya. Tunakuja Luka ngapi? Luka 4:4 kwenye Revised Standard Version. Hebu nisomee.
Anasema, na Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Mungu.
Imeondolewa. Unaona hizi Biblia mbili, New International Version na Revised Standard Version, ambazo zinapigiwa upato na uongozi wa kanisa la SDA, zote zimekwenda nje
New International Version na RSV.
na Revised Standard Version. Ehe. Zingatia kwamba New International na Revised Standard Version zinatoa mafungu haya kwa usahihi wa kufanana. Ukweli unathibitisha kwamba NIV na RSV zilitafsiriwa kutoka kwenye miswada ya Kiyunani ile ile bandia ya Kanisa Katoliki la Kirumi. Tunakuja ukweli katika King James Version, nisomee Timotheo wa pili 3:16.
3:16 Timotheo wa pili anasema, maandiko yote yametolewa kwa uvuvio wa Mungu na yafaa kwa mafundisho, kwa kuonya, kwa kuelekeza katika haki. Hiyo ni KJV, yani King James Version, na pia na Kiswahili cha zamani.
Haya, tuangalie hayo matoleo sasa mengine. Unasikia?
Naam.
Unasikia? Tuangalie matoleo mengine ya ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa. Nisomee Timotheo wa pili 3:16.
Anasema, maandiko yote yamevuviwa na Mungu na yapo kwa matumizi ya kufundishia, kukemea, kusahihisha na kuongoza katika haki.
Umeshaona tofauti yoyote hapo?
Naam, hapo maneno kwamba yapo, anasema huku amesema kwamba
Yafaa huku yapo, si ndio?
yafaa kwa mafundisho, kwa kuonya, na huku anasema na yapo kwa matumizi ya kufundishia.
Haya, tuende tena RSV anasemaje?
RSV anasema maandiko yote yamevuviwa na Mungu Na yana faida kwa ajili ya kufundishia, kukemea, kusahihisha na kuongoza katika haki.
Huoni kwamba watu watachukulia maandiko bila uzito?
Naam.
Zingatia kwamba maandiko yafaa kwa mafundisho, imebadilishwa ili kusomeka yana faida kwa ajili ya kufundishia. Kukiwa na badiliko hili kama linavyosomeka, inawezekana kwa msonge wa madaraka wa kanisa kufafanua mafundisho na kisha kutumia mamlaka ya kikanisa kulazimisha ufuasi kwa maelezo hayo ya kanuni kuliko mtu binafsi kusoma mafundisho moja kwa moja kutoka katika maandiko. Kumbuka kutoa mfanano wa karibu wa fungu hili katika New International na Revised Standard Versions. Yaani Biblia kama hii inatoa mwanya kwa mapokeo na uongozi ulioasi kwamba sisi ndio tunaweza tukatafsiri nini maandiko, kuje Yesu kama muumbaji, sawa?
Biblia, maandiko. Naam.
Ukweli katika King James Version nisomewa Efeso 3:9.
3:9 wa Efeso anasema, na kuwafanya watu wote waone kila ambacho ni ushirika wa siri ambayo tangu mwanzo wa ulimwengu ilikuwa imesitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote kupitia Yesu Kristo.
Haya.
Hiyo ni KJV, King James Version.
Haya, nisomee na ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa wa Efeso 3:9. Hebu soma.
Anasema, na kufanya wazi kwa kila mmoja utoaji wa siri hii ambayo kwa zama zilizopita ilifichwa katika Mungu aliyeviumba vitu vyote kupitia Yesu Kristo.
Imeondolewa. Siko mnanielewa? Kupitia Yesu Kristo imeondolewa.
Kupitia Yesu. Huko anasema aliyeviumba vitu vyote kupitia Yesu Kristo. Kule inaishia vitu vyote.
Ehe, sasa hii tafsiri ya kisasa kupitia aliyeviumba vitu vyote kupitia Yesu Kristo imeondolewa.
Vyote imeishia hapo hapo.
Hiyo ni NIV.
Naam.
Haya, nisomeni Waefeso 3:9 katika hiyo nini? Revised Standard Version.
Anasema na kuwafanya watu wote waone kile ambacho ni mpango wa siri iliyositirika kwa zama nyingi katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Inaishia hapo hapo.
Kupitia Yesu Kristo imeondolewa. Mambo mawili ya ukweli katika King James Version yamebadilishwa na kuondolewa katika tafsiri za kisasa. Moja, tangu mwanzo wa ulimwengu imebadilishwa ili kusomeka kwa zama zilizopita.
Hatari.
Mbili, Mungu aliyeviumba vitu vyote kupitia Yesu Kristo imebadilishwa mstari kupitia Yesu Kristo umeondolewa. Zingatia kwamba New International na Revised Standard Versions zote mbili zimeondoa sehemu ile ile hasa ya kifungu hiki. Ukweli huu tena huthibitisha zaidi ya swali kwamba haya matoleo ya kisasa yalitafsiriwa kutoka katika miswada ile ile ya Kiyunani bandia. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mtume Yohana alithibitisha. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yohana 1:1-3. Unaona hapo ameshamuondoa nani? Kristo, kwamba ni sehemu ya uumbaji, si ndio?
Naam.
Haya, ukweli katika King James Version Yohana 1:10. Nisomee hapo.
1:10 Yohana anasema alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Hiyo ni KJV na pia Kiswahili cha zamani.
Haya, ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa unasemaje? Hebu nisomee Yohana 1:10.
Yohana 1:10 kwenye New International Version anasema alikuwako ulimwenguni, na ingawa ulimwengu kupitia yeye ulikuwako, ulimwengu haukumtambua.
Na Revised Standard Version,
Revised Standard Version anasema alikuwako ulimwenguni, na ulimwengu kupitia yeye ulikuwako, na bado ulimwengu haumjui. Na bado hatari, eh?
unaona huo mchezo mchafu ni herufi tu moja tayari unaenda motoni.
Naam.
Ukweli kwamba hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako umebadilishwa ili kusomeka ulimwengu kupitia yeye ulikuwako. Zingatia pia kwamba New International Revised Standard Version huyahesabu haya mafungu kuwa yanafanana kwa usahihi. Ukweli huu pekee huthibitisha zaidi ya swali kwamba haya matoleo ya kisasa yalitafsiriwa kutoka katika miswada ile ile ya Kiyunani bandia. Haya, ukweli katika King James Version Waebrania 1:2. Hebu nisomee.
1:2 Waebrania anasema mwisho wa siku hizi amesema kwetu sisi kupitia mwana wake aliyemweka kuwa mrithi wa vitu vyote, na kwa yeye pia aliufanya ulimwengu.
Haya, Ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa nisomee Waebrania 1:2. Hiyo ni NIV.
1:2 anasema, lakini mwisho wa siku hizi amesema na sisi kupitia mwana wake aliyemweka kuwa mrithi wa yote, na kupitia yeye aliufanya ulimwengu.
Ehe. Haya, niangalia tena na RSV Waebrania 1:2 anasemaje?
Anasema, lakini mwisho wa siku hizi amesema kwetu sisi kupitia kwa mwana aliyemweka kuwa mrithi wa vitu vyote, kupitia yeye pia aliufanya ulimwengu.
Haya. RSV hueleza kwamba Mungu aliumba ulimwengu kupitia kwa mwana.
Mwana.
Ni wana wangapi Mungu Baba alio nao mbinguni? Tena tafsiri za kisasa pia zinaeleza kwamba Mungu aliumba ulimwengu kupitia mwana wake, sio kwa yeye mwana wake. Ni kitu gani ulimwengu wa Kikristo wa kisasa ulicho nacho dhidi ya Yesu kama muumbaji wa dunia? Je, ukengeufu wao wa uumbaji una chochote cha kufanya juu ya Sabato ya siku ya saba? Kumbukumbu ya uumbaji. New International na Revised Standard Versions zinatoa mafungu haya kuleta ulinganifu wa juu sana. Wokovu katika Kristo, ukweli katika King James Version. Nisomee Mathayo 18:11.
Mathayo 18 18:11 ni kitabu cha Mathayo, anasema, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea.
11.
Hiyo ni King James Version na pia Kiswahili cha zamani.
Haya, ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa, Mathayo 18:11 imeondolewa kabisa. Haya, na Revised Standard Version Mathayo 18:11 imeondolewa kabisa. Naona? Zingatia kwamba New International na Revised Standard Version zote mbili zimeondoa fungu hili. Ukweli huu tena huthibitisha zaidi ya swali kwamba haya matoleo ya kisasa yalitafsiriwa kutoka katika miswada ile ile ya Kiyunani bandia. Haya, ukweli katika King James Version Yohana 6:47, nisomee hapo.
6:47 anasema, amini amini nawaambia, yeye anayeniamini mimi yuna uzima wa milele. Hiyo ni KJV.
Haya. Ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa Yohana 6:47, hebu nisomee hapo NIV.
Anasema, ninawaambia ukweli, yeye anayeamini yu ninawaambia ukweli, yeye anayeamini yuna uzima wa milele.
Anayeamini nini sasa?
Huu ni ushenzi. Huku KJV inasema amini amini nawaambia.
Yani yeye anayeniamini mimi. Sasa yeye anayeamini. Sasa anayeamini nini? Haya, Yohana 6:47 RSV, hebu soma hapo.
Anasema kweli kabisa, kweli kabisa. Anasema kweli kabisa, kweli kabisa, yeye anayeamini yuna uzima wa milele.
Anayeamini nini bana? Haya, ukweli muhimu sana, imani katika Kristo umeondolewa kutoka katika tafsiri za kisasa. NIV na RSV kirahisi hueleza yeye anayeamini yuna uzima wa milele. Lakini swali ni nini? Swali ni nini au nani tunatakiwa kumwamini? Yeye anayeniamini mimi yuna uzima wa milele. Yesu anajibu katika King James Version, Yohana 6:47 KJV.
Milele.
Tena zingatia kwamba New International na Revised Standard Versions zinatoa mafungu haya kufanana kwa usahihi. Haya, tuje ukweli katika King James Version wa Efeso 3:14. Nisomee hapo.
Waefeso 3:14 anasema, kwa sababu hii nampigia magoti Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Hiyo ni KJV.
Hiyo ni KJV.
Haya, ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa. Nisomee NIV.
NIV anasema, kwa sababu hii napiga magoti mbele za Baba.
Wa Bwana wetu Yesu Kristo imeondolewa. Na nenda kasome Kiswahili chako cha kisasa ndio utaona madudu hapo. Haya, Waefeso 3:14 katika RSV, hebu tusomee.
Anasema kwa sababu hii nampigia magoti Baba. Ishi hapo.
Wa Bwana wetu Yesu Kristo imeondolewa. Yesu Kristo imeondolewa kutoka katika tafsiri za kisasa, na nadhani wanataka kumweka hapo Baba Mtakatifu. Uongozi wa Waadventista unapenda tafsiri hizi za kisasa ambazo zimeondoa Yesu Kristo kutoka katika aya ya maandiko.
Tena zingatia kwamba New International Revised Standard Versions zinatoa mafungu haya kufanana kwa usahihi. Tena kuthibitisha zaidi ya swali kwamba haya matoleo ya kisasa yalitafsiriwa kutoka katika miswada ile ile ya Kiyunani bandia. Hebu nisomee Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 2. Mungu anatoa onyo gani?
Msiongeze neno ni msiliongeze neno ni waamrulo wala msilipunguze.
Msiliongeze. Bwana alisema kupitia Musa, sawa?
Na mpate kuzishika amri za Mungu, Mungu wenu ni waamruzo.
Haya. Toba. Ukweli katika King James Version Mathayo 9:13. Hebu nisomee hapo.
Anasema 9:13 ni Mathayo, anasema lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi watubu.
Ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa. NIV, hebu nisomee Mathayo 9:13.
Lakini nendeni mkajifunze hii inamaanisha nini, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi.
Watubu imeondolewa, si ndio?
Wawe wa dhambi milele au
Waendelee kufanya nini?
waendelee kuanga Yerusalemu.
Waendelee kuanga Yerusalemu. Hiyo watubu imeondolewa. Haya, Mathayo 9:13 anasema, hebu nisomee hapo.
Anasema nendeni mkajifunze hii inamaanisha nini, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi.
Watubu imeondolewa. Zingatia kwamba ukweli huu muhimu wa toba haujabadilishwa tu, lakini umeondolewa kabisa kutoka katika tafsiri mpya. Pia zingatia kwamba New International Revised Standard Versions zinatoa mafungu haya kufanana kwa usahihi, wakiwa na maandiko haya bandia kama kiongozi chao. Je, ni kitu cha ajabu kwamba neema ya bure mpya ya theolojia wanaoguswa rohoni imepenyeza katika kanisa la sasa la Waadventista wa Sabato? Yaani kwamba neema ya bure tu, kwa nini kukaa na kutubu?
Nyeza.
Haya.
Kwa nini ujihangaishe kutenda mema?
Yaani tenda dhambi, maana neema ni ya bure.
Kujinyima ni ya bure.
Ukweli katika King James Version tuangalie Marko 2:17.
Marko 2:17. Yesu
Alipolisikia.
alipolisikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio wagonjwa. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi watubu.
Haya. Ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa. Tuanze na NIV, anasemaje?
Aliposikia hili, Yesu aliwaambia, sio walio na afya wanaomhitaji tabibu, bali wagonjwa. Sijaja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
Watubu imeondolewa. Sawa? Hiyo ni NIV. Angalia tena na RSV Marko hiyo 2:17 anasemaje?
Anasema, na wakati Yesu alipolisikia, aliwaambia, wale walio na afya hawana hitaji la tabibu, bali wale walio wagonjwa. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
Haya. Tena katika Injili no, wenye dhambi watubu imeondolewa, sawa?
Naam.
Tena katika Injili ya Marko toba imeondolewa kutoka katika tafsiri za kisasa. Je, ulimwengu wa Kikristo una nini dhidi ya toba? Mara nyingine tena zingatia kwamba New International Revised Standard Versions zinatoa mafungu haya kufanana kwa usahihi. Tuje na uongofu. Ukweli katika King James Version Mathayo 18 mstari wa 3. Hebu nisomee hapo.
Anasema, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Haya, hiyo ni KJV. Haya, ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa tuanza na NIV Mathayo 18:3 anasemaje?
Anasema, akasema, nawaambia kweli, ukweli, msipobadilika na kuwa kama watoto wadogo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Haya. Twende na nani hii Mathayo 18:3 katika RSV anasemaje?
Anasema, akasema, kweli nawaambia, msipogeuka na kuwa kama watoto wadogo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Kesi ilikuwa ni msipoongoka. Sasa kugeuka, je, nikigeuka yaani nageuka kutoka katika nini? Yaani hapo amesha kuacha kwenye mataa. New International Revised Standard Version zinaleta fungu hili kutoa ulinganifu wa juu sana. Maneno ya Yesu msipoongoka imebadilishwa ili kusomeka msipobadilika Na msipogeuka. Badilika au geuka kutoka katika nini? Kwa hakika sio kutoka dhambini kama theolojia mpya inavyofundisha. Hakuna mtu yeyote anayeweza kwa uhakika kufanya hivyo. Ukweli muhimu wa uongofu umebadilishwa katika tafsiri mpya. Haya, twende ukweli katika King James Version, Mathayo 15, 13 mstari wa 15.
13:15 Mathayo anasema, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao wakati wowote, na wakasikia kwa masikio yao, na wakafahamu kwa mioyo yao, na wakaongoka, na nikawaponya.
Hebu nisomee. Hiyo ni KJV. Ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa. Hebu nisomee Mathayo 13 mstari wa 15.
Anasema, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao yanasikia kwa shida, na wamefumba macho yao, vinginevyo wangeona kwa macho yao, kusikia kwa masikio yao, kufahamu kwa mioyo yao, na kugeuka, na nikawaponya. Nikawaponya. Kula anasema kwamba
hapo akaongoka, hapo anasema akageuka. Haya, Mathayo 13 mstari wa 15 RSV anasemaje? Hebu nisome.
Maana mioyo ya watu hawa imekuwa isiyofaa, na masikio yao ni mazito kusikia, na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kugeuka kwa ajili yangu ili niwaponye.
Haya, tena katika Injili ya Mathayo ukweli muhimu wa uongofu umebadilishwa katika tafsiri za kisasa. Pia zingatia kwamba New International Revised Standard Versions zinatoa mafungu haya kufanana kwa usahihi. Ukweli huu unathibitisha kwamba NIV na RSV zilitafsiriwa kutoka katika miswada ya Kiyunani ile ile bandia ya Kanisa Katoliki la Kirumi. Haya, tuje ukweli katika King James Version, Luka 22:32, nisomee hapo.
22:32 Luke anasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Nawe wakati utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Haya, hiyo ni KJV, angalia pia Kiswahili cha zamani. Tuje ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa, Luka 22:32. Hebu nisomee hapo.
Anasema kwenye NIV, lakini nimekuombea wewe Simoni ili imani yako isitindike, na wakati utakapogeuka nyuma waimarishe ndugu zako.
Utakapogeuka nyuma. Haya, Luka 22:32 katika RSV anasemaje?
Lakini nimeomba kwa ajili yako kwamba imani yako isitindike, na wakati utakapogeuka tena waimarishe ndugu zako.
Zingatia utoaji wa kufanana kwa karibu juu ya fungu hili katika New International Revised Standard Versions. Katika Injili ya Luka ukweli muhimu wa uongofu tena umebadilishwa katika tafsiri za kisasa. Zingatia katika kubadilishwa kwa afya kwa aya, na wakati utakapogeuka nyuma NIV, na wakati utakapogeuka tena RSV, kumaanisha kwamba Petro mwanzoni alikuwa ameongoka, lakini ukweli uko katika maneno ya Yesu yaliyotafsiriwa kwa usahihi katika King James Version, Biblia ya wapendwa waasisi wa Waadventista wa Sabato. Nao wakati utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Tena tunauliza, ni nini Waadventista wa sasa ulicho nacho dhidi ya uongofu? Wanaona kuongoka sio rahisi. Unabii uliotimizwa umepuuzwa. Haya, kweli katika King James Version Mathayo 27:35. Hebu nisomee.
27:35 Mathayo KJV anasema, na walimsulubisha na wakagawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura.
Hiyo ni KJV. Haya, ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa, tuanze na Mathayo 37:35, NIV anasemaje?
27:35 NIV Mathayo anasema, wakati walipokuwa wamemsulubisha waligawa mavazi yake kwa kupiga kura.
Ili litimie neno lililonenwa na nabii, imeondolewa.
Oho.
Mathayo 27 mstari wa 35.
Anasema, na wakati walipokuwa wamemsulubisha waligawa mavazi yake Kupiga kura.
Ili litimie neno lililonenwa na nabii imeondolewa. Eh? Unasikia?
Naam.
Ukweli juu ya unabii uliotimia juu ya kifo cha Bwana wetu umeondolewa kutoka katika tafsiri za kisasa. Je, ulimwengu wa Kikristo una nini dhidi ya unabii uliotimia? Tena zingatia kwamba New International Revised Standard Versions zinatoa mafungu haya kufanana kwa usahihi. Haya, ukweli katika King James Version Marko 13:14, hebu nisomee hapo.
13:14 Marko anasema, lakini mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama pasipo lipasa, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani.
Hiyo ni KJV. Haya, ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa. Nisomee Marko 13:14 kwenye NIV.
Wakati mkiona chukizo linalosababisha uharibifu limesimama ambapo halipaswi, hebu msomaji na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
Lililo neno na nabii Danieli imeondolewa. Tuje Marko 13:14. Nisomee na hiyo Eh?
Inasema, lakini wakati mkiona kufuru linalofanya uharibifu limewekwa mahali lisipostahili kuwa, hebu msomaji afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
Ehe. Lililo neno na nabii Danieli imeondolewa. Haya, maelekezo ya Bwana kufikiria unabii ulioandikwa na Danieli yameondolewa kutoka katika tafsiri za kisasa. Je, hii ingekuwa sababu kwa nini waasisi wa Waadventista walifahamu vitabu vya Danieli na Ufunuo na ulimwengu wa Ukristo wa kisasa haufahamu? Waasisi wa Waadventista walikuwa na Biblia safi. Ulimwengu wa Kikristo wa kisasa na Waadventista wa Sabato wa sasa hawana. Pia zingatia utoaji unaofanana kwa karibu wa fungu hili katika New International na Revised Standard Versions. Maneno lililonenwa na nabii Danieli yametolewa kutoka katika matoleo yote mawili. Ukweli katika King James Version, Marko 15:27, hebu nisomee hapo.
Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
Mstari wa 28, sawa? Na huu ni wa 27, mstari wa 28. Na andiko likatimizwa linenalo alihesabiwa pamoja na waasi.
Na andiko
Unaona? Ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa Marko 15:27, nisomee hapo.
15:27 anasema, walisulubisha wanyang'anyi wawili pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
Haya, mstari wa 28, na andiko likatimizwa linenalo alihesabiwa pamoja na waasi, imeondolewa. Yaani mimi naambia wale ambao mnajua Kiingereza, nenda kachukua hizi Biblia ambazo zinatumiwa kwa nguvu sana, utaona jinsi ambavyo wamefanya madudududu, na ndio hata hiyo Kiswahili cha kisasa kinavyopotosha watu. Na unaona wachungaji wengine eti nisomee Kiswahili cha kisasa. Marko 15:27 RSV anasemaje? Hebu nisomee.
Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
Mstari wa 28, na andiko likatimizwa linenalo alihesabiwa pamoja na waasi, imeondolewa. Mstari mzima wa Marko 15:28 umeondolewa katika NIV na RSV. Ukweli muhimu kwamba Bwana wetu alihesabiwa pamoja na waasi kama utimilizo wa unabii umeondolewa kutoka katika tafsiri za kisasa. Tena zingatia kwamba New International Revised Standard Versions zinatoa mafungu haya kufanana kwa usahihi. Ukweli huu unathibitisha kwamba NIV na RSV zilitafsiriwa kutoka katika miswada ya Kiyunani ile ile bandia ya Kanisa Katoliki la Kirumi. Haya, patakatifu mbinguni, sawa? Ukweli katika King James Version, soma Danieli 8:14.
Danieli 8:14 anasema, na akaniambia mimi hata siku 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Hiyo ni KJV. Haya, ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa, Danieli 8:14. Nakumbuka hili ilikuwa ndio fungu ambalo waasisi walisema ndio moyo wa nini? Wa kanisa.
Ndio moyo wa kanisa.
Hebu soma hapo.
Akasema kwangu mimi, itachukua nyakati za jioni na asubuhi 2300, Ndipo patakatifu patakapowekwa tena wakifu.
Patakapowekwa tena wakifu. Msabato kijana wa kisasa wamesha mwacha nini? Kwenye mata panawekwaje wakifu sasa? Haya, twende katika nini? RSV Danieli 8:14. Hebu nisomee na yenyewe.
Anasema na akasema kwake, kwa nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakaporejeshwa katika hali yake inayofaa.
Panarejeshwaje sasa? Haya, zingatia utoaji wa kufanana kwa karibu wa fungu hili katika matoleo yote mawili ya New International na Revised Standard. Hii ni aya muhimu sana iliyotumiwa na waasisi wa Waadventista wa Sabato ili kufundisha ukweli wa patakatifu. Huu ni unabii mkuu wa siku au mwaka 2300 ulioanza mwaka 457 kabla ya kuzaliwa Kristo na unaishia kwenye mwanzo wa hukumu ya upelelezi. Kutakaswa kwa patakatifu pa mbinguni mwaka 1844 BK. Ukweli huu wa patakatifu ukiwa umejengwa kwa kiasi kikubwa juu ya aya hii, yani Danieli 8:14, ndio msingi hasa, nguzo kuu ya imani ya Waadventista wa Sabato. Mwaka 1844 Yesu aliingia patakatifu pa patakatifu katika patakatifu pa mbinguni ili kutakasa patakatifu, kufanya upatanisho wa mwisho kwa ajili ya waliokombolewa. Early Writings ukurasa 253, manuscript ya 69 ukurasa wa 13 mwaka 1912, manuscript release ya 11 ukurasa wa 54. Hiyo ni volume 11 ukurasa wa 54. Patriarchs and the Prophets ukurasa 358, Spirit of Prophecy volume 1 ukurasa 162 na 163. Great Controversy ukurasa 480. New International Version inaitwa aya kuwekwa tena wakifu, wakati ambapo Revised Standard Version inaita aya kurejeshwa katika hali yake, chochote kile ambacho kingemaanishwa. NIV na pia RSV hutumia msamiati nyakati za asubuhi na jioni 2300. Utoaji huu wa kimakosa hufanya isiwezekane kwa uhalisia kufundisha kwamba katika unabii siku inasimama kwa ajili ya mwaka. Angalia Hesabu 1:3, Ezekieli 4:6. Kwa kutumia hizi tafsiri za kisasa za Danieli 8:14, sio rahisi kufundisha kuwa siku 2300 kwa hakika ni miaka 2300. Haya, ukweli katika King James Version Danieli 9:25 hadi 27. Hebu nisomee hapo.
25 hadi 27, Daniel anasema, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengenezwa na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7. Na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, lakini siyo kwa ajili yake mwenyewe, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika. Na hata mwisho ule vita vitakuwapo, ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Hiyo ni KJV, King James Version.
Ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa. Tuanze na NIV, Danieli 9:25 hadi 27. Hebu nisomee hapo.
Anasema, basi ujue na ufahamu na kufahamu tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake mtiwa mafuta mtawala atakapokuja. Saba,
Ni saba nyingi.
Saba nyingi na saba 62. Utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki. Lakini katika nyakati za taabu baada ya saba 62 mtiwa mafuta atakatiliwa mbali na hata kuwa na kitu. Watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, mwisho utakuja kama gharika.
Vita vitaendelea mpaka mwisho na ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye atalithibitisha agano thabiti na watu wengi kwa saba. Na katikati ya saba ataikomesha sadaka ya dhabihu, na katika upande wa hekalu atalisimamisha chukizo linalofanya ukiwa mpaka mwisho ulioamriwa umemwagwa juu yake.
Atalisimamisha. Haya.
NIV.
RSV Daniel 9:27 hadi 25 hadi 27 na yenyewe nisomee.
Ehe. Anasema, kwa hiyo basi ujue na kufahamu kwamba tangu kutolewa kwa neno la kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu mpaka kuja kwa mti wa mafuta mtawala kutakuwa na majuma 7. Kisha kwa majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, lakini katikati ya nyakati za taabu. Baada ya majuma 62 mti wa mafuta atakatiliwa mbali na hatakuwa na kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu. Mwisho wake utakuja ukiwa na gharika, na mwisho kutakuwa na vita, ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye atafanya agano imara na watu wengi kwa juma moja, na kwa muda wa nusu juma ataikomesha sadaka ya dhabihu. Na juu ya upande wa machukizo atakuja mmoja anayefanya ukiwa mpaka mwisho ulioamriwa umemwagwa kwa anayefanya ukiwa. RSV.
Mafungu haya muhimu juu ya ukweli wa patakatifu umekatwakatwa kabisa na hizi tafsiri za kisasa. Ukweli juu ya Yesu Kristo, Masihi ambaye angekuja, umeelezwa kuwa tu mtawala wa kidunia, anaelezwa kuwa tu mti wa mafuta. Ukweli wa jinsi ambavyo Yesu angelithibitisha agano umeelezwa kwamba angelithibitisha agano. Unabii wa King James Version juu ya kusulubiwa kwa Kristo kwamba baada ya majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, lakini sio kwa ajili yake mwenyewe, na kwamba yeye, yani Kristo, atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu. Yesu Kristo angekomesha sadaka na dhabihu kwa sababu angekufa msalabani. Baada ya kusulubiwa, huduma za patakatifu pa duniani zingekoma. Hii ndiyo maana wakati ule ule hasa Yesu alikufa msalabani, naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu lilipasuliwa vipande viwili toka juu hata chini. Marko 15:37 na 38. Isingekuwa rahisi kufundisha ukweli huu kutoka katika mafungu haya kama yalivyotafsiriwa katika New International na Revised Standard Versions. Pia katika tafsiri za kimakosa inaelezwa kwamba kwenye upande wa hekalu angelisimamisha chukizo. King James Version haielezi chochote juu ya upande wa hekalu au kwamba yeye Yesu angesimamisha chukizo. Utoaji wa mafungu haya katika New International na Revised Standard Versions kwa karibu yanafanana. Mvua za masika na kufutwa kwa dhambi. Ukweli katika King James Version. Nisomee Matendo 3:19.
Anasema, tubuni basi na muongoke, ili dhambi zenu zifutwe, wakati nyakati za kuburudisha zitakapokuja kutoka mbele za Bwana.
Hiyo ni KJV. Haya, ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa, Matendo 3:19. Hebu nisomee hapo.
Anasema, tubuni basi na mgeuke kwa Mungu, kusudi dhambi zenu zifutwe, ili nyakati za kuburudishwa ziweze kuja kutoka kwa Bwana.
Haya, na Matendo 3:19 RSV anasemaje?
Tubuni basi na geukeni tena, kusudi dhambi zenu ziweze kufutwa, ili nyakati za kuburudisha ziweze kuja kutoka mbele za Bwana.
Haya, kwanza angalia utoaji wa fungu hili kwenye kufanana kwa karibu katika New International na pia Revised Standard Versions. Hili lilikuwa fungu muhimu sana lililotumiwa na waasisi wa Waadventista wa Sabato kuthibitisha sehemu ya ukweli wa patakatifu kwamba dhambi zitafutwa wakati nyakati za kuburudisha zitakapokuja kutoka mbele za Bwana, au wakati Yesu Kristo alipoingia mahali patakatifu pa patakatifu katika patakatifu pa mbinguni mwaka 1844. Tafsiri za kisasa kirahisi hueleza ili nyakati za kuburudisha Ziweze kuja kutoka mbele za Bwana. Kwa maneno mengine, kama dhambi zako zikifutwa sasa, upatanisho wa mwisho ulimalizika na kukamilishwa msalabani. Basi nyakati za kuburudisha zinaweza kuja kutoka mbele za Bwana.
Tena kwa wakati huo huo.
Ukweli ni kwamba kinachotakiwa ni tubuni basi na muongoke ili dhambi zenu zifutwe, wakati nyakati za kuburudisha zitakapokuja kutoka mbele za Bwana. Unaona ndugu msomaji na msikilizaji, jinsi shetani anavyoweza kubadilisha neno hapa na pale, na kwa ujumla kubadilisha ukweli wa leo ambao Waadventista wa Sabato wanatakiwa kutoa kwa ulimwengu unaoangamia. Haya, tuje amri za Mungu. Kweli katika King James Version Ufunuo 22:14.
22:14 Ufunuo KJV.
Ehe, hata hii imeroga na penyewe hapo. Ufunuo 22:14.
Anasema, heri wao wanaozitunza amri zake ili wawe na haki kuendea mti wa uzima na waweze kuingia mjini kupitia milango yake.
Hii ndio King James inavyosema hivyo. Haya, ukweli uliobadilishwa katika tafsiri za kisasa Ufunuo 22:14.
Anasema, heri wale wazifuao nguo zao ili wawe na haki ya kuendea mti wa uzima na waweze kuingia mjini kupitia milango yake.
Kwa hiyo watu wanakaa kufua nguo, si ndio?
Naam, hapo anakuambia kufua nguo ni kuamini tu.
Baada ya kushika amri. Ehe, Ufunuo 22:14 tena RSV anasemaje?
Heri wale wazifuao nguo zao ili wawe na haki kuendea mti wa uzima na waweze kuingia mjini kupitia milango yake.
Haya, ukweli juu ya utiifu kwa amri 10 za Mungu umeondolewa kutoka katika tafsiri za kisasa. NIV na RSV hueleza kirahisi wazifuao nguo zao. Mtu yeyote anayefua nguo zake ataokolewa. Nasikia? Hii ni injili ya kazi.
Naam.
Ingawa Waadventista wa Sabato wanafasiri, tunadhakiria Word Bible huongeza mstari katika damu ya mwana kondoo, eti kuzifua nguo zao katika damu ya mwana.
Kondoo.
Biblia ya SDA hufuata NIV na RSV kwa kutoa aya heri wale wazifuao nguo zao badala ya utoaji wa King James, heri wao wanaozitunza amri zake. Shetani ni hodari sana. Zingatia pia utoaji wa kufanana kwa karibu wa fungu hili katika New International na pia Revised Standard Versions, tena ikithibitisha kuwa yalitafsiriwa kutoka katika vyanzo vya Kiyunani vile vile bandia. Tamalizia kesho, nipende kuhitimisha. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia.
Kweli wa leo.
Si hata sasa hivi nawaamsha kwamba hayo mafungu jamani, hapo waligushi, hapa hivi. Yaani ndio maana kwambia Biblia tafuteni ya Kiswahili cha zamani ile yenye nini? Ganda, jeusi kama nguo nguo, alafu ina reference ina nini huku pembeni. Hiyo ndio angao ina ukweli asilimia ngapi? Tungesema asilimia 90. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kwa nyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa.
Takataliwa.
Christ's Object Lessons ukurasa 294 na 304. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni Wachache.
Wachache.
Mtu anaamini Biblia hii ndio kila kitu. Ukimwambia kuna mafungu yamebadilishwa, na ukimwingia tena na roho ya nabii imebadilishwa hapa, hamna, wewe ni mwasi, unakataa sauti ya Mungu. Wanaamini General Conference ndio sauti ya nani?
Ya Mungu.
Chunguza jamani, njia ni nyembamba nayo imesonga, nao ni wachache wanaoiona.
Naiona.
Tangu enzi za Yohana ufalme wa Mungu unashindaniwa, ni wale wenye manguvu ndio wanaweza kufanya nini?
Kushinda.
Kuteka.
Na pia tuwakumbushe kwamba hatusemi tu kwa kubwabwaja, ukweli unapimwa na ukweli. Nabii Roho wa Mungu aliyesema na nabii enzi hizo hawezi kuja leo hii abadilike aseme vingine. Kama alisema na Yohana tunatarajia labda, kama alisema labda na Musa tunatarajia kija kusema kwa Yohana aseme vile vile. Tukikuta ni tofauti tunaangalia yupi ana reference nyingi katika maandiko. Tunafuata huyo huyo.
Yani tunasema uzito wa ushahidi, weight of evidences. Anasema hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi, nasema viongozi, waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibu kesho tumalizie kuangalia mafungu yaliyochakachuliwa katika Biblia hizi za matafsiri mapya mapya. Hata hiyo Biblia nini ya hawa wanaitwa nini, Jehovah Witness. Ningeanza kuichambua nayo ina kasoro nyingi.
Ina mashonde hayo.
Ehe. Sasa wewe unaweza ukadhani una ufalme wa Mungu, kumbe ni mpagani anaenda kwenye jengo kila siku ya ibada. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako. Tunakuomba Baba na tunakusihi tuweze kurejea tena katika njia iliyonyooka. Mafungu ya Biblia yale yaliyogushiwa na watawa wa kiume wa Katoliki, hebu tukaweze kurekebisha hiyo sehemu na kupata dhana halisi uliyotaka tuipate tangu watu wako waliovuviwa walipoandika Biblia. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu Tafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.